Nikurudishe kile kitu ambacho cha kwako, unamrudishia mwenye nacho. Kwa hiyo huyu amerudisha mume wa mtu, akabaki mwenyewe single mother, anayo furaha, yuko huru, anataka kumuoa aje amuoe. Aliye kushoto kwangu hapa kulia kwenu, mama huyo kama mnavyomuona, tunafundisha sisi Kanani. Katika mafundisho ya kumfanya mtu aende mbinguni lazima aangalie utakatifu, awe mbali na pombe, sigara, ulevi, lakini awe mbali na mikorogo na mawigi. Vivyote havitampeleka mtu mbinguni. Mapambo, urembo sio sehemu ya mtu aliyeokoka. Urembo ni mambo ya Yezebel, Msidoni ndio alianzisha mambo ya urembo miaka hiyo ya nyuma. Amina. Kwa misingi hiyo tunahubiri hayo maneno kote tunakwenda. Mahubiri yote ya Bishop hatuwezi kuacha kuhubiri maji na mafuta na pamoja na vitu vya urembo, ili watu wajue, wafunguke, waone ukweli. Hatukulazimishi, ila tunakupa elimu. Haleluya. Lakini tunafundisha pia mke mmoja mume mpaka kifo, kwamba ukitaka kwenda mbinguni uhakikishe ndoa ni ya kwako. Ukiwa na mke wa mtu, ukiwa na mume wa mtu, umwache, ubaki kwenye ndoa yako. Kwa hiyo miongoni mwa watu wanaokuja kusikiliza mafundisho haya, iwe kwenye TV ama kokote, wanahangaika sana kuhakikisha wanabaki na mke mmoja na mume mmoja. Yesu alipokuwa duniani alisema, alipomuona yule mwanamke Msamaria, akamwambia, mwanamke Msamaria anataka maji. Yesu anamwambia kamlete mumeo. Akamwambia sina mume. Maandiko haya ni maarufu, kila mtu anaelewa. Kamuite mumeo, akasema sina mume, maana alikuwa na wanaume watano. Yesu akamuuliza, akamwambia umesema vema, kwa kuwa hata uliye naye nyumbani kwako sio wa kwako. Mwanamke akasema umejuaje Bwana? Umeniambia ukweli. Akasema sijawahi kuona mtu ananiambia ukweli kama wewe. Wengine wote walikuwa wananidanganya, lakini wewe umeniambia ukweli. Mume ninaye nyumbani kweli kabisa si wa kwangu. Alikuwa na mwanaume nyumbani amezaa naye, ana watoto kadha wa kadha. Alifikiri anamdanganya Yesu kisimani ili apewe maji upesi upesi. Akajikuta ule uongo ndio ukawa ukweli. Amina. Sina mume. Yesu akamwambia umesema barabara, hujasema uongo, hujadanganya bwana. Maana hata uliye naye nyumbani kwako sio wa kwako. Kwa maana ulikuwa na wanaume watano na uliye naye sasa si. Wewe unaweza kukaa na mke si wa kwako, una mume si. Kwa hiyo tunashauri wale wenye ndoa ya pili, utoke, mwache mke mkubwa ndio mke halali. Mke wa kwanza wa ujana wetu ndio mke halali anayetambulika mbinguni, whether umefunga ndoa au hujafunga ndoa, kwa sababu kinachotakiwa na maelewano ya pande mbili kati ya wazazi hawa na hawa. Wakikaa chini wakamalizana, ukikutana na mke wako na mume wako, hiyo ni ndoa tayari. Ndio tunaona ndoa hiyo ya Adamu na Hawa, lakini tunaona ndoa za nyakati za Biblia, hapakuwa na shela, hapakuwa na pete, hapakuwa na kanisa. Ilikuwa maelewano kijijini, unachukua mke wako unaondoka. Kwa hiyo tayari ile ni ndoa. Sasa mambo yalikuja baadaye ya kubariki, cheti, vitu vya serikali hivi. Cheti vitu gani? Kwa hiyo huwezi kwenda mbinguni na cheti, unaenda mbinguni na ndoa halali. Cheti unapeleka serikalini ili mmeo akifa wakupe urithi, lakini si kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo kati ya ndoa ambayo haijaenda serikalini ama kanisani, alafu wewe ukaja ukaolewa ndoa yako ikaenda kanisani, hauwezi kuitangulia hiyo. Sijui kama ninaeleweka. Aliyefunga kanisani na huyu aliyelipa mahari wakaelewana kijijini akalala akawa naye, hii ndio ndoa halali. Hiyo kanisani hata kama ina cheti sio halali. Mshike jirani yako umbaze, mshoboko na mshobokelo. Aha. Yanakuelea hayo. Kwa hiyo sasa katika mafundisho kama hayo nasema na wewe hapa ukaja, lakini nazungumza na mtu anatazama kwenye TV yake. Aliyeko kitandani kwako, angalia ndoa kama ni ya kwako. Usilizike kuzaa watoto watatu, watoto wanne, oh, nimezaa naye wanne, sio sababu. Nimefunga naye ndoa sio sababu. Ndoa ni halali mbele za Bwana, sio mbele ya kanisa, sio mbele ya mchungaji, mbele za Bwana ujue ndoa ni nini.
Alafu ndio ujue uhalali wa ndoa. Sasa huyu mama alikuwa mke wa pili, ni mshirika wa Kanani. Alikuwa kwenye ndoa ya mtu, alikuwa jui ukiwa duniani hujaokoka, unaona sawa sawa tu. Ukiwa mke wa nne, ukiwa mke wa pili, mke wa mtu akifukuzwa kuolewa wewe, kwako wewe ndi good. Lakini sasa ukishaokoka Mungu anakufundisha. Ukitaka kwenda mbinguni uwe na mke mmoja. Kwa hiyo huyu akalazimika kutoka kwa mke wa kwanza. Yuko wapi? Yuko wapi? Hebu njoo. Amina. Sogea, sogea, sogea. Aha. Kwa hiyo mnawaelewa, kumbe ni watu wa kwetu. Wanasikia makofi na vigelegele, ni watu wa kwao wanawaelewa. Hatudanganye, tunafundisha kitu sahihi. Kwa hiyo huyu alikuwa mke wa kwanza, huyu akaolewa kama mke mdogo. Akawa anapendwa sana kuliko huyu. Sana. Huyu akapata mateso kwa ajili ya huyu. Wewe mali zote huyu ni huyu, kila kitu ni huyu, mambo mazuri ni huyu, mume analala kwa huyu. Yule kule akawa anaambulia kikilio tu. Akamtelekeza. Kama ilivyo wanaume wengi tulivyo. Nyumba ndogo inakuwa bora kuliko ile ya kwanza. Sio kwetu tu, Ibrahimu naye alikuwa hivyo na Yakobo na Elikana. Karibu wote wanaume tabia ni moja. Ayabarugire no muntu umwe. Aliyewaroga ni mmoja. Sasa baada ya kulisikia neno, huyu mama bi mdogo, neno likamkolea akaelewa. Akalazimika kumwachia ndoa ya mtu huyu atoke ili aende mbinguni. Kwa hiyo wakati anatoka mume wake anakataa kabisa, lakini akalazimisha kwa mapanga, anataka kumuua, akasema lazima nitoke. Akasema nakujengea, kwa nini utoke? Ndiye alikuwa anampenda. Na huyu mwanaume yuko humu mtaa wa kwetu. Kwa hiyo tuzungumzie hadithi, ni jirani. Kwa hiyo sasa akafanya malipizo, akamwacha mume wa mtu akatoka. Miaka imepita, ugomvi ule ukaisha, mwisho saizi ana furaha, yuko kwake, ana amani, anaisubiri mbingu katika jina la Yesu. Hebu tuambie mama hapa kwanza, ni kweli sio kweli?
Haleluya. Haleluya wapendwa. Mimi napenda sana kumshukuru Mungu sana sana sana, kwa sababu Mungu ni mwema. Mimi nimeokoka tangu mwaka 2013 mwezi wa kwanza. Lakini nilipookoka, yani ilikuwa ni vita, kwa sababu yule baba wa familia alikuwa hataki wokovu. Na alipokuwa anasikia lile neno la kwamba mke mmoja mume mmoja mpaka kufa, yani ilikuwa ni vita. Mpaka alikuwa anafikia hatua kukuta tunasikiliza redio kipindi kile ilikuwa ni Karagwe saa 2 hadi saa 3. Akikuta tunasikiliza kipindi cha Askofu Robert, yani redio anazima, alafu anapeleka chumbani anabadilisha. Yani ikawa ni vita kwa kweli, ni yani kusema ukweli, nikakaa kwenye hilo ndoa kwa kuvumilia, lakini haikuwa amani. Lakini na mimi nilipambana ili nisiache imani ya wokovu. Maana nilipoenda kanisani kwa warokore, yani kuna neno la moto niliangalia kwamba hata nikirudi kule nilikokuwa nasalia hakuna kitu, kwa sababu niliona yani nimekaa miaka miaka tangu nimezaliwa, wazazi wangu wamenizaa mpaka wapo wengine wameshakufa kama baba, lakini sijapata neno la kunipeleka mbinguni. Na nilipookoka kabisa nikamjua Mungu, yani nilikuwa nasikia kila kuitwako leo Alhamisi jioni, ibada ya Jumapili, yani nilikuwa naona kama neno ni jipya kwangu. Yani nikafurahi sana. Hapo baadaye miaka ikakatika ikakatika. Lakini mtumishi wa Mungu alipokuwa akisimama madhabahuni kutulisha neno, yani akiongea mke mmoja mume mmoja mpaka kufa, mimi nilikuwa nasikia kama vile nyundo inaanzia hapa utosini mpaka. Yani nikawa naumia sana, hata nikishangilia, lakini nashangilia nilikuwa na yani na kinyongo, lakini najiuliza, hivi kweli hii ndoa si ya kwangu, najua, lakini watoto nitawapeleka wapi? Nitawaacha wapi? Na mume ananipenda, yani niseme ukweli, yani ikawa inaniuma sana.
Lakini baada ya kuendelea imani na uzuria, yani nikawa nimesimama kabisa. Kuja yani kujua kabisa kuokoka kabisa kabisa mpaka miaka 7 niko kwenye imani. Lakini nimepambana. Hapo nilipookoka nikaijua kweli, nikaanza sasa sisiti kwenda kanisani. Hakuna cha kunichelewesha. Nikaanza kuwa na wai, nasikia masomo, nasikia neno. Yani neno likanijenga kabisa, nikaiva mpaka nikaamua. Hapo baadaye nikawa namwambia, lakini unajua twende kanisani kama ni Jumapili. Kasema kanisani wapi? Kasema Kishao. Kishao wapi? Kasema kwa mchungaji Robert. Akasema sasa unanihubiri, hebu nenda peke yako. Nikawa naenda na watoto wangu wengine walikuwa wameokoka. Vijana wangu walikuwa wameokoka, lakini baadaye baba yao akafanya mambo yake. Mara Jumapili ni ya kwenda kukanyaga pombe, Jumapili ni ya kutundika ndizi kali. Watoto wavulana wakashindwa wakarudi nyuma. Lakini wasichana wamevumilia kama Irene. Irene alivumilia, alipambana. Nilipata shida kwa Irene. Yaani Irene alipokuwa akienda kanisani, akija sasa, yani ni mbinde kwangu. Yaani hasira zote anazimalizia kwangu. Lakini mtoto akapambana, akasema sitarudi Lutheran mpaka nitapambana. Basi na watoto wa huyu mama mkubwa na wenyewe wakapambana, Diana, Abera, wote walipambana, watoto wa kike, lakini wa kiume wakawa wamerudi nyuma. Wa kike wakapambana mpaka mwisho. Niwaambie wapendwa, yani ukishaokoka usisite site, yani usimame imara. Mungu yuko upande wako anakupigania. Haleluya. Mimi kusema kweli, tangu nimefanya malipizo ulikuwa mwaka wa 2020 21 ndo nilitoka kwenye hiyo ndoa. Lakini ndoa ilikuwa ni vita, ilikuwa tarehe 26 mwezi wa kwanza. Yaani niwaambie wapendwa, tulikuwa tumetoka kutenda kazi huko vijijini huko, tukapitia kwa mchungaji Kibo ndo tukaja. Sasa ilikuwa ni vita vita, lakini mimi hilo sikuliangalia, nilisema hapa Mungu, yawezekana kuna mpango kamili wa Mungu. Yaani wakati mwingine unaweza kuona kwamba shetani ndiye ameleta jambo hili ili likuguse. Kumbe mimi nilivyokuja kuangalia, nikaona Mungu ndiye alikuwa amelileta ili niweze kuokoka, kusimama imara. Yaani akawa ananifukuza kwa mapanga, kwa visu, ananifukuza, akaezua jiko, akaezua bafu, akaezua choo, mabati akaweka ndani. Kwa vipanga ameviweka hapo, naangalia tena kwa hasira. Lakini mimi nikasema Mungu nisaidie, niwe na ujasiri, nisizungumze neno, afanya naye afanya, mimi nimwachie. Baadaye akatafuta makuti ya migomba akaweka kwenye jiko. Mimi cha kufanya nilikuwa napikia barazani, nikipata hela nanunua mkaa.
Hapo kwenye nyumba yako.
Hapo kwenye nyumba yangu, bado niko kwenye nyumba yangu. Alivyokuwa akiamua anakuja akiwa ameshalewa. Anakuja, wewe, anamuita mtoto wangu ambaye anaitwa Merina, bado yuko shuleni. Anamuita, mama yako yuko wapi? Anamwambia yuko jikoni. Mwambie aje hapa. Nikija ananiambia, yani nilikuwa nimepanga leo nikuue, lakini wewe ni mchawi. Yani wewe ni mchawi. Sasa nakuacha, kaa kwenye nyumba yako, mimi najiondokea. Anaenda kwa mke mkubwa. Anamaliza kama wiki mbili, zikipita anarudi tena. Yani ni magomvi, ni magomvi, lakini navumilia. Lakini hiyo tarehe 26 mwezi wa kwanza, niwaambie wapendwa, ilikuwa ni mbinde. Na mimi Roho Mtakatifu wa Mungu alinijaza hekima. Yaani akanipa ufahamu, nikasema hapa ilikuwa ni siku ya Jumanne. Yaani ilikuwa ni mbinde tangu asubuhi mpaka jioni, nikasema sasa hapa silali. Mtoto alipotoka shuleni nikamwambia, unajua Merina, pikeni chakula lakini mimi sili. Wakati tunaandaa chakula, alikuja hivi akapita pale juu, akaja akanikuta ninapika. Akasema, wewe nimekwambia nini? Nimekwambia leo sikutaki hapa, kama unafunga funga vya kwako uende kwenu. Hivi kwa nini unalazimisha kuishi kwangu? Nimeishaezua jiko, nimeishaezua choo. Sasa wewe unataka nini hasa? Unataka nikuue? Nikawa nimemnyamazia. Labda cha msingi nilichomwambia, alivyopiga makelele, nikasema Mungu wangu unisaidie. Na sikuongeza kitu mpaka ile hatua natoka ndani. Yule mtoto akaniambia, sasa mama, ninachokiona hapa baba amechachamaa. Yawezekana nikatoka hapa nikaenda shuleni saa 12, lakini nikakuta umeshakufa. Sasa cha kufanya mama, acha ufunge, hata uende kwa bibi. Nikasema ndio. Jioni hiyo nikaenda kanisani kwenye maombi.
Jumanne, wala kiongozi wangu sikumwambia. Tulikesha tukamaliza ile saa 11 sasa nikaja. Kufika nyumbani nikakuta mtoto anajiandaa kwenda shule. Alivyonifungulia sasa akasema mama, kabla sijaingia ndani, akasema mama, unataka kulala? Kwa sababu mimi nilikuwa na mazoea. Nikitoka kwenye maombi ile saa 11, mtoto anajiandaa naenda shuleni, mimi nalala. Zikifika saa 12, saa 1, naamka naenda kwenye shughuli zangu. Hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anajua kwamba mimi nimelala kwenye maombi. Lakini hiyo siku mtoto alinikataza, mama usilale. Unajua ulipotoka hapa? Yaani baba alikuja na kimbia. Akaja na panga, akapiga hodi, nifungulie, nifungulie kwa ukali. Na mimi nikamwambia mama hayupo. Akasema fungua. Nikamwambia mama hayupo. Akasema fungua. Mtoto akafungua. Akasema angekukuta angekuua. Lakini mimi ninachokushauri mama, usilale. Labda uende kwa bibi. Akasema asante Yesu. Na vitu vyangu nilikuwa nimeshaviandaa tayari, nguo zangu. Nilichukua nguo tu, sikuchukua kitu chochote kile. Nikawa nimeondoka, nimeenda nyumbani. Mtoto akaenda shule na mimi nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani, yani nilikuwa kama vile nina furaha, nimejaa amani. Lakini baadaye ninakuwa na kinyongo. Hivi huyu mtoto nimemwacha anasoma shule, tena mtoto wa kike kweli shule ataisoma kweli? Lakini nikasema Mungu msaidie. Na huku mtoto wangu huyo tangu yani utoto wake hajaenda hata kipaimara yule mtoto. Hii kipaimara ya dini. Alianza akiwa mlokole tangu utoto. Dada yake anampeleka kanisani. Baba yake anakuja ananiuliza, hivi mtoto ameenda wapi? Nikamwambia ameenda kanisani. Ameenda na Irene. Kama ameenda na Irene, ole wako sasa, waje wamgonge na gari, utampeleka kumzika kwenu, sio wa kwangu. Nikasema Mungu usimame upande wangu.
Nina kufanya hadithi kuwa fupi, hatimaye ukatoka kwa mmeo.
Hatimaye nikatoka, ilikuwa ni Mbinde, napita polini, naenda kanisani, napita huko ananitafuta kwa mapanga, ananitafuta, hataki hata nisimame, hataki hata niongee na watoto wangu, hataki hata niingie kwa, yani ilikuwa ni Mbinde kabisa. Mwaka ukakatika, miaka mingapi, miaka mingapi. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, yani tukikutana anapita hapa, napita hapa. Kama ameshakunywa kapombe kake, ananiongelesha. Au ananiambia wewe ni mjinga, umeacha nyumba yako, uje ukae kwenye nyumba yako. Mimi napita. Akasema sasa juzi juzi, lakini napenda kumshukuru sana Mungu. Yaani Mungu ni wa ajabu kabisa. Yaani nilivyoacha ile nyumba, yaani mtoto wangu wa kiume Daudi alisimama. Alisimama akanibeba upande mwingine. Nikiugua nikiwa nyumbani, ananipeleka kunitibisha. Yaani na mtoto yule binti anayesoma, yani akawa ni baba yake. Yani wazazi wake bado tupo. Mimi ni mama yake Merina. Baba yake bado yupo, lakini ni kama vile nimempa mzigo mkamwana wangu na Daudi mtoto wangu. Na mkamwana wangu yuko pale. Naomba asimame muone.
Huyo hapa. Okay. Huyo hapa. Aha, ndio.
Kwa kweli yani wamepambana mpaka sasa hivi baba, yule mtoto yuko kidato cha 6 anaenda kumalizia. Lakini hawa, huyu amekuwa yani msaada mkubwa na mtoto wangu wa kiume. Yani wamepambana mpaka sasa alipo ni hawa. Namshukuru Mungu sana, watoto wangu wananipenda. Tulipofikia hatua baba yake akaona kama vile vimekuwa vya kawaida, akawa ananiacha kwa watoto wangu, naenda ninaongea na watoto wangu.
Okay, kwa hiyo leo mwaka wangapi umeachana na mume?
Huu ni mwaka wa 6.
Mwaka wa 6. Sikiliza maneno unayotazama. Kaishindania imani, kamwacha mume anayempenda ili aende mbinguni. Mbinguni sio lele mama. Mbinguni ni mashindano. Mbinguni ni mapambano. Mbinguni ni maamuzi. Ukifanya uamuzi, fanya mara moja. Na mke mkubwa tukusikie. Mpe mic. Tuambie, anayezungumza mama, hutaki kuzungumza kabisa. Lakini wewe ndio mke wa kwanza. Unayo furaha kuona huyo ametoka sasa, ndio? Uko huru kibibilia.
Nina furaha
Una furaha, si useme hata hapo kana kushinda kweli. Akokoka kwamba nyine biera. Nikakulema noti noi. Mwanaume yule ni mkali, anaweza akakuona kaja nayo akakuchinja. Haya, lakini sababu yuko huru yeye amefunguka. Lakini kimsingi mahubiri ndio haya. Huyu mke wa kwanza, mke wa pili, ulikaa na mume wako miaka mingapi?
mingi tangu mwaka 91, 93 na moja, 21.
Mpaka 2000 na ngapi? Miaka mingapi?
Miaka 21. Miaka mingapi? Mmesomea migombani? Miaka 28 yuko kwa mme. Lakini baada ya kulisikia neno analazimika kutoka. Ulizaa naye watoto wangapi?
Watoto 4.
Watoto 4. Sasa mahubiri tunayohubiri kwa nani ndio haya? Nyinyi mnaoangalia Robert TV ama Harvest, uliwahi kuona yule mama nilimpa wakati nasafiri nikamwambia nikirudi nisikukute kwa ile ni ndoa ya kwanza ambayo mliona. Hii sasa vijana tena utaitengeneza iruke tena. Huyu analia kwa furaha kuona huyu kaamua kwa hiari yake na wanaelewana. Siku kwani unagombana nawe? Iwe unagombana nawe? Kila mtu yuko kivyake. Huyu ameteseka miaka 28 ndio maana analia. Muda mrefu sana mateso. Mwanaume anamtesa kwa ajili ya huyu. Sasa huyu Mungu kamfungua, kaokoka. Kafanya malipizo ya ndoa. Kamwacha mume wake huyu. Ndio mafundisho. Sasa ukikaa kwenye wokovu na wewe na mke wa mtu, Bwana asifiwe, mapambio, mchungaji na wake wawili, na mimi ni mchungaji, mama mchungaji umeacha mmeo umeolewa na mimi ni mchungaji. Hizo sio, huo sio utumishi. Hizo ni takataka. Lazima usimame kwenye kweli kwa gharama yoyote. Ndoa ndio inakuwa hivyo. Kama unasali makanisa ya kiroho, ujue ufanye malipizo ya ndoa. Carry out restitution. Restitution ni kurudisha kile kitu ambacho cha kwako. Unamrudishia mwenye nacho. Kwa hiyo huyu amerudisha mume wa mtu, akabaki mwenyewe single mother, anayo furaha, yuko huru, anataka kumuoa aje amuoe. Amina. Wako masingle father hapa. Haleluya. Mwenye masikio nasikia. Lakini huyu ni shahidi siku ya mwisho. Kaacha ndoa ya mtu. Mama anaye furaha, analia, aliteseka. Kumbuka story, aliteseka kwa ajili ya mama. Kwa hiyo lazima leo amshangae Mungu. Kilichobaki mama, nawe mpe Yesu maisha yako kabisa. Umekutana na injili ya kweli, madhabahu sahihi, uenda wote mkaingia mbinguni. Bwana akubariki sana, endelee kuwa hivyo. Umekuwa shahidi leo mbele ya watu wa kwenu. Huyu ni mtu wa kwenu. Wa hapa hapa, ushuhuda wake sio kwamba tunatengeneza, ni wa kwenu. Mnamjua. Bwana akubariki. Asante sana kwa kujitokeza hata kusema amina. Nenda mkaketi. Makofi na vigelegele. Mshike jirani yako mbaze waga uli lago. Sasa mnaoona mbele zetu hapa ni wake wa mtu mmoja. Mume wao ni mmoja. Mke mkubwa, mke mdogo. Mke mdogo ni huyo hapa, bila shaka mke mkubwa ni huyo hapa. Aliokoka mume wake huyu, aliposikia mafundisho magumu akakimbia, akamwacha huyu kanisani. Baadaye alipooa bi mdogo naye akaokoka. Anafanya kazi huko kwenye zozoni yake kwa bidii, anachanga, anaomba, anafanya kazi vizuri kwenye zozoni yake kule, maana sisi tumegawanyika kizoni hapa. Sasa lakini ni mke wa pili. Sasa Biblia inatufundisha wazi, mke mmoja mume, manake huyu ameingilia ndoa ya huyu. Huyu analia na watoto wake hawana fedha, hawana nini. Huyu ndio anakula pesa ya huyu. Huyu anabaki analia na watoto, mume anampenda huyu. Huyu amemtetelekeza. Na wote wanasalia kanisa. Sasa imefika wakati nikikufundisha kama uelewi na kulazimisha. Amina. Umekaa hapa kwenye kanisa kwa muda, umejifunza mafundisho kama umeyasikia ama ukuyajua, lakini muda uliokaa unatosha. Inabidi kama umeokoka unaenda mbinguni, umwache mume wa huyu. Mwambie mume wako, wewe sio mume wangu, ukae kwa mke wako, mimi nataka kwenda mbinguni.
Aha. Umwambie mimi nataka kwenda mbinguni, umrudishe mume wa huyu kwake, ili kilio cha huyu kisije kukuletea laana wewe. Maana huyu analia na watoto wake, wewe ndio unafaidi upendo, wewe ndio unaendeshwa na gari, huyu anatembea na mguu, huyu analia, unamtambia. Kanisa la Kanani haturuhusu kabisa hayo mambo. Tunakuruhusu, amen, tunaruhusu mtu kwa muda ili aje kujifunza. Hata ukija na wake wanne utaingia, lakini baada ya muda ukipita sasa inabidi tunaangalia umejifunza, umeelewa ama hujaelewa. Kama hujaelewa sasa tunakulazimisha uelewe. Amina. Kwa misingi hiyo ni mtendakazi mzuri, lakini ili uende mbinguni sharti umrudishe mume wa huyo. Umwambie kabisa wewe sio mume wangu, mimi siwezi kuendelea na wewe, uendelee kukuja kusali. Lakini kama umrudishi, ninaenda safari, nikirudi nisikukute hapa. Utafute kanisa lingine, ubaki na mume wako, mume wa pili huko, muendelee huko. Lakini otherwise nikute umeshamrudisha mume wa huyu, basi huyu utaendelea kusali na wewe utaendelea kusali. Lakini kama bado una mume wa yule mtu, nisikukute hapa nikirudi. Huu ni mfano. Na kwa yeyote ambaye ana mke wa pili, nisikukute nikirudi. Amina. Mwenye wanawake wawili, nisikukute nikirudi. Nataka mume mmoja mke. Na hii ndio sample. Biblia inatuambia katika kitabu cha Marko, nisomee Diana. Ni Marko ngapi ile? Marko 10 mstari wa pili mpaka wa 12. Aha. Sikilizeni wote mnaosikia kwa YouTube, kwa wapi? Haya ndio mafundisho ya Kanani. Unakaa, ngoja kidogo. Unakaa kule una mke wa pili unanisikiza kwa YouTube huko Dar es Salaam, nikija hapo nisikukute. Haleluya. Haya, tusomee.
Marko 10 mstari wa 2. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku akimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini.
Ndio. Umesikia? Ukimwacha mmeo kaolewa unazini. Ukimwacha mkeo kaoa mwingine unafanya nini? Kwa hiyo usijifariji kuwa kanisani mchungaji kama una wake wawili. Amerika kule watu wanaachana, sasa hivi ndio mtindo kila mahali. Na shetani anakupa amani ukiwa na mke wa pili mnakaa vizuri, kwa sababu anajua utaenda motoni. Mke wa kwanza analeta vurugu kubwa sana. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha kama unaenda mbinguni, tafuta madhabahu sahihi inayoweza kufundisha neno la Mungu la kweli, ufike mbinguni katika jina la Yesu. Ndoa mbele za Mungu inahesabika sio kwa cheti. Cheti chochote ni cha serikali, sio cha Mungu. Kuna watu hawana maarifa ya Biblia, wanafikiri ndoa ni cheti. Ndoa sio cheti, ndoa ni makubaliano kati ya wazazi wa pande mbili. Maelewano kati ya wazazi wa pande. Shekemu alienda kwa Dina ili kumwolea mtoto wake. Dina alikuwa mtoto wa Yakobo. Wakaelewana, wakakubaliana. Kule mkikubaliana, mtu anatoa sukari sawa, mtu anakupa bure sawa, mtu anataka milioni 5 sawa, lakini maelewano. Mkishamaliza kuelewana huko, mume akatambulika ukweni, mkakutana kimwili, ni mtu na mke wake. Kanisani tunafuata baraka tu, lakini mbele za Mungu ndoa za Adamu hazikuwa na cheti, Yakobo na mke wake hawakuwa na cheti, Ibrahimu hakuwa na cheti, hata Lutu hakuwa na nini? Wote akina Samson hawakuwa na vyeti. Ndio utaona Samson alienda akatoa mke, wakaelewana, akalipa mahari, alileta mavazi yale akataka kukualipa, akamaliza mke wake. Hawakwenda kanisani wala popote. Kwa hiyo kanisa ni sehemu ya baraka tu, lakini usifikiri ndoa ni cheti cha kanisa. Mwenye masikio.
Kwa hiyo naamini wanangu hao watayafanyia kazi haya. Amina. Mbarikiwe na Bwana. Tena tuketi, makofi na vigelegele.